Siri, siri nzito.
Unaifahamu vizuri mitaa hii?
Hii mitaa. Sasa mimi nashindwaje kwa sababu misele yangu mingi nimepiga nikiwa huko.
Huku mtaani kwetu kabisa. Laiti kama angejua mimi huku ni mtaani kwetu na ndo nilipozaliwa. Hapa kwa Mama Jumbe, pale kwa Mama Saidi. Ngoja nione nini kinaenda kutokea.
Ode. Wenyewe. Ode. Umo. Mama.
Chandimu, vipi, mbona uko hapa?
Mama, subiri kidogo. Umetokea nyumbani ama umetokea wapi?
Nimetokea nyumbani.
Sawa, basi muda huu ambao wewe haupo nyumbani, bosi wangu Samofi amekuja huku kukutafuta na ana shida na wewe.
Yaani sitaki kuonana naye kabisa huyo mtu. Yuko maeneo gani?
Yuko nyumbani na amekuja kukutafuta wewe. Kwa hiyo kitu ambacho nakitaka sasa hivi mama hapa, mimi sitaki atukute mimi na wewe, wala sitaki ajue kama tuna mahusiano yoyote kati yangu mimi na wewe mama, kwa sababu huu muda ambao tunaopoteza mimi na wewe kuongea hapa ndo muda ambao atarudi hapa na atatukuta.
Sawa mwanangu, lakini nina video muhimu sana ambayo unatakiwa uiangalie.
Mama, video za nini tena unataka kunionyesha?
Hebu ngoja nikuonyeshe video muhimu sana hii, usalama wa mimi na baba yako. Hebu angalia mwanangu, hii video muhimu sana.
Mama, video za nini tena? Utanionyesha siku nyingine, naomba uondoke. Na hata huko nyumbani kwenyewe mimi sikushauri uende kama hutaki kukutana naye. Wewe kama una safari zako nyingine, hebu nenda.
Aha, basi ngoja niende kwa mama Mwaija.
Ah, nenda mamangu. Mimi naye tutakutana.
Haya mwanangu.
Ah, bosi.
Vipi?
Mbona mikono mitupu tena? Au umegoma kuja?
Nyumbani hakuna mtu.
Ah, itakuwa labda akatoka kwenye mizunguko yake mingine.
Okay, sawa. Takuja siku nyingine lakini. Ile challenge mpya unajua? Nyimbo ile. Unaweza kucheza?
Ile
Hebu nipe kidogo. Sawa na dege dege.
Wewe unaweza kucheza ile bosi?
Mimi fundi. Nitakuonyesha siku moja nitaandaa pale.
Ah, nipe kidogo bana.
Tuondoke tuondoke.
Siri, siri nzito.
Haji ndugu yangu,
Naam.
wewe ni rafiki yangu, lakini pia tumekuwa kama ndugu kwa sababu sasa hivi tunaishi pamoja. Tunalala, tunaamka tukionana, ukitoka kwenye mihangaiko yako ukirudi tunaonana. Lakini sasa tukirudi nyuma katika hali ya kiungwana, kiubinadamu, naona shida unayopitia wewe.
Naam. Naam.
Mtoto usiku anakutesa sana, na sidhani kama unapata usingizi, kwa sababu ukiwepo hapa uko na mtoto, ukienda ofisini uko na mtoto. Kwa hiyo mwili wako unachoka. Kuna baadhi ya madini ndani ya mwili unaweza kukosa kwa sababu ya kukosa usingizi. Mtoto wako analia sana usiku, hakuna sijua hapa mtaani, mpaka mjumbe aliniita akanielekeza. Nikamwambia bwana, yule bwana ni single father, kuna vitu ambavyo vimeendelea na anaishi yeye mwenyewe, na kama unavyojua mtoto wa kiume kulea ni mara chache sana mwenye kuweza.
Mtihani. Yaani ni kwamba mtoto ni kama sijui anamuwaza mama yake, ndio vile kauli kuitoa hawezi, kama mama yuko wapi, mama yuko wapi. Kwa hiyo ana yale maswali yanabaki kichwani mwake, ndo anaona bora ayamalizie kwenye kulia.
Ni hivyo.
Sasa kwa kusema kweli ni shida napata sana. Yaani hivi sasa hivi nikitembea hivi, naweza kukaa hivi tunaongea, kumbe mimi nimeshasinzia.
Nimeshakuona kuna siku unatembea lakini umelala. Yaani umefikia hatua sasa mpaka unatembea umesinzia. Na nikuelekeze kitu kimoja.
Ndio.
Wanawake mara nyingi sana wanaweza kutambua kama mtoto ana shida gani, lakini wewe huna huo uwezo.
Ndio. Kweli.
Mtoto akiumwa, mama anajua. Mtoto akiwa amekula kitu kiko mdomoni, amemeza, mama anafahamu. Mtoto akiwa ana tumbo anataka kujisaidia, mama anafahamu. Sidhani kama hivyo vitu vyote unavijua.
Havinitokei wala sijawahi hisi hicho kitu.
Ehe.
Sasa
Mimi nawaza sana kukusaidia.
yaani Swaiba, hilo litakuwa jambo la msingi sana kwa sababu ni ukweli ulio wazi, haipingiki.
Ndio.
Kwanza sijapata mtu mtaani kuniambia bwana mbona hivi au tunafanyaje. Wewe umekuwa mtu wa kwanza, nafikiri ndio wa mwisho kwenye hili kupata msuluhisho wa hili jambo. Ni kweli hapalaliki, hapaliki. Basi hata chakula chake ukimpa pia ni shida, analia. Iwe mchana atalia, usiku analia, hakulaliki. Yani sasa kama kuna jambo umeliwaza zuri la kunisaidia kwenye hili, nitakushukuru sana. Yani zaidi ya kukushukuru ni wewe mkweli.
Usiwaze.
Ndio.
Asubuhi baada ya kupata vilio vyote vya mtoto wako, nikapata wazo.
Ndio.
Kuna mtu ni mstaarabu sana, naamini nikienda kuongea naye
Anaweza kusaidia jambo.
anaweza kusaidia kumlea mtoto wako.
Aha. Lakini sio muuni, maana kuna wengine ni watu wauni wauni viruka njia, unamwachia mtoto naye anamwachia watu mtoto.
Mimi napoongea kitu namaanisha, siwezi kumpeleka mtoto katika hali ambayo haitomlea vizuri na haitomfunza kitu.
Sawa.
Mtoto atalelewa salama kama Mungu akinyoosha ya kusema mama yule amekubali kumlea mtoto, basi atakuwa yupo katika mazingira salama.
Basi mimi nakuachia wewe kwenye hilo. Sina mashaka yoyote.
Sawa.
Siri, siri nzito.
Maongezi yangu tutoke tukakae sehemu tuongee, kama kuna wanasheria, kama una shahidi yoyote, yani sio maongezi ya kuongea watu wawili. Kwa hiyo mimi nilikuwa sitaki tuongelee hapa.
Mzee wangu, unajua mimi sijui shida sasa hivi, mpaka sasa hivi shida yako ni nini? Kwa nini hebu jaribu kuongea. Hata tukitoka hapo nje, basi mimi nijue nimepata picha fulani hivi kwamba wewe unataka kitu gani? Maki umekuwa unarukaruka tu, hata sielewi mimi shida ni nini labda.
Yaani shida huyo mkeo hataki mimi kuniona hapa.
Nimekukosea mimi.
Anitaki hapa mimi kuja. Na katika hali ya kawaida mimi natakiwa nije hapa kwa sababu hapa ni haki yangu. Mimi ni baba. Kuna baba gani anaokatazwa kwenda kumsalimia mwanae kwake?
Sasa mzee, mimi sinaona kabisa hayo mambo ni mambo ya kifamilia.
Kifamilia wewe si upo kwenye familia, swala la mkeo wewe si unahusika.
Sawa, mimi nimekukataza kutokuja hapa.
Sasa mkeo anitaki.
Hapana, mimi kila siku naongea naye.
Sasa mimi ndo nataka nikate mzizi wa fitina ili nisije hapa kuna kitu kifanyike.
Sawa, niambie unatakaje labda wewe.
Mimi huyu mke wako nimemlea nyumbani kwangu miaka 23.
Sawa.
Toka kazaliwa, natoa ya mimba miezi 9. Na hesabu kuanzia mwaka wa kwanza alipozaliwa mpaka alipohama kwangu kwenda kujitafutia maisha yake. Ni 23 old years.
Nakusikiliza mzee wangu. Nataka nijue pointi yako sasa.
Pointi ni kwamba kipindi cha miaka 23 chote hicho kuna gharama zilikuwa zikitumika.
Sawa.
Mzazi kumgharamia mtoto wake kuna ubaya?
Hakuna ubaya.
Ehe.
Na kila mwaka mmoja nilikuwa natumia milioni 10 mimi kuhakikisha mwanangu anakula, anadala, anapata matibabu, anasoma. Kwa hiyo nimepiga hesabu zangu, mimi nataka nimalizane na nyinyi katika huu mchongo, nyie muendelee na maisha yenu na mimi niwe na maisha yangu, tusisumbuane. Mnipe milioni 230.
Siri, siri nzito. Siri, siri nzito.